Viongozi wa upinzani nao wameikashifu serikali wakisema wamewahadaa na kuwacheza shere wa Kenya licha ya kutangaza marekebisho kadhaa. Wabunge hao sasa wanashikilia kwamba wataendelea kuupinga mswada huo na kusimama na Wakenya, kama Ode Francis anavyoarifu.
Saa chache baada ya kikao cha wabunge wa Kenya Kwanza kutangaza marekebisho ya baadhi ya vipengee vya ushuru tata, Ikulu ya Nairobi chini ya uongozi wa Rais William Ruto.
I've listened to the view of Kenyans and we are all in agreement that there are two things that we must do.
Viongozi wa upinzani nao wametoa shutuma zao wakisema msimamo huu ni njia tu ya kuwahadaa Wakenya.
Kenya is not producing enough for the citizens of Kenya. There are no enough industries. There is the manufacturing and the agricultural sector only contributes 35% of the Kenyan economy. Therefore, we are not ready to sustain the people in Kenya, and that's why we import over 80% of goods and services. So we condemn this and we say that people should always say no, and a no is a no.
The proposed amendments to the finance bill by the KKPG is a bait to hoodwink Kenyans that their views were heard. Kenyans spoke in loud voice that they have rejected the entire finance bill.
Kulingana na wabunge wa Azimio, kupunguzwa kwa ushuru wa bidhaa zinazoagizwa nje bado ni kuhujumu Mkenya licha ya kumpa afueni kwingine.
That is a misplaced tax.
Mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba ambaye ameonekana kuikosoa serikali pia akisema Mkenya bado hajapata mazuri.
It is irregular, it is unprocedural, and it is punitive and retrogressive. Hiyo ni maoni yangu.
Haya yanajiri huku uongozi wa Azimio ukiendelea kutaka wabunge wake kusimamia haki za Wakenya na kupinga mswada huo bungeni.
So we do not know when they say they have removed, whether they are actually reading the 3.9 which was led by Ndung'u or they are back to the budgeted estimates. It is not an error. It is a game that is being played by the UDA people.
Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.